Mdogo wangu Maya, na jambo nataka nikuombe. Jua kutokana na hali nilionayo kwa sasa hivi, nilikuwa naomba urudi kwanza nyumbani kwa muda mchache tu, sawa? Nitakapokaa vizuri, nitamwambia dada yako atakupigia simu, utarudi. Sawa
Sawa, ila kaka usijali kuhusu hilo, maana mimi nimekuzoeeni sana. Hata kama nikiondoka nitapata tabu sana, kwa sababu nimekuzoeeni.
kweli, mdogo wangu?
Eh, utapopata kazi basi tutaendelea kama mwanzo.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini sasa una familia, unafikiri mama yako atajisikiaje? Yani wewe ukae huku afu ulipi chochote kile, atajisikiaje?
Sawa, mimi na wazazi, mama mimi nitajaribu kuongea naye, atanielewa tu. Na wewe utakapopata kazi tutaendelea vile vile kama mwanzo, utakuwa unalipa mshahara kama kawaida.
Kweli mdogo wangu?
Eh, kaka,
Kwa hawa unataka kuniambia mna shida yote ile?
hamna shida kwa hilo.
Haya, sawa, asante sana.
Sawa, umemaliza?
Sawa, nitakuita kimaliza, nitakuita.
Haya, poa.
Duara, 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 duara.
Zulea.
Ah, naambie cha uvungu.
Ah, nakuona hapo unapiga piga msuli.
Nipo bwana, karibu.
Haya, asante. Yaani vitu vyangu kabisa hivi unavyovifanya. Yaani hapo unanikumbusha hata mimi kipindi nasoma. Mimi kwenye msuli, nilikuwa siwezi kujivunga.
Muongo wewe.
Mimi wakati nasoma, mimi nilikuwa balaa.
Ungekuwa hapa.
Nakwambia mimi nilikuwa napiga msuli kweli. Usiku nagonga msuli.
Ungefeli bwana.
Lakini cha ajabu mimi akili zangu zilikuwa tofauti na wengine.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mzio kama siku kesho mtihani. Leo sihangaiki kusoma, kama nakuta naoteshwa tu.
Ah, subutu.
Nikifika kesho napiga ile majibu yayo, napiga majibu yayo mpaka nanaomba majibu.
Mbona umefeli sasa?
Mimi nimefeli kitu kidogo.
Kitu gani iko?
Pesa.
Pesa inamfelisha mtu, akili zako mwenyewe.
Tukiacha na yote. Mimi nimekuja bwana na jambo linanikuta hapa.
Jambo gani hilo?
Nikaona cha kufia nini?
Jambo gani hilo?
Sawa. Sio nianzie wapi?
Anzia hapo hapo ulipoanzia.
Sawa. Wewe leo ulimwambia nini dada yako?
Haya maisha changamoto, leo kwangu na kesho kwako.
Wemilo, Wemilo, Wemilo. Nini baba tunakimbiana ndugu yangu?
Mimi naenda hivi.
Hapa tukutane bwana Milo.
Naelekea hivi.
Unaendelea huko wapi? Baba Milo ananikimbia ndugu yangu.
Hamna. Mimi nilikuwa naelekea hivi.
Huko wapi wakati ulikuwa unaenda hivyo tulikuwa tunakutana uso kwa uso.
Si nilikuwa naona kwanza mimi napita hivi. Sasa safari yangu unaijua?
Hata kama sijui. Sio kilichonifanya kusimamisha. Nimesikia habari zako. Nasikia mikasa alikuta kwenye 1 na 2.
Ngoja kwanza. Sasa mbona nicheka tena?
Sikucheki ila
Naona kama katuni au?
nimesikia mikasa kakunyosha sawa sawa wewe.
Kanikunguta. Sema subiri. Sema mida wake ipo.
We, mimi ndugu zangu hawaingii mayungoni. Nisikilize mimi. Mimi najua vizuri nini kwa naongea na Zulea. Sawa. Kwa hiyo mimi nia kusimamisha hapa nikukwambia, Kabla ya kumfuata mtoto titi for tat, ilibidi uonane na mimi kubwa la maadui. Sasa unaenda unafuata mwenye titi for tat. Kilichokukuta cha rangi rangi. Inabidi uonane na dada.
Eti.
Zena, wengine wanaita CR7.
Kweli?
Mrahisi kukopa, mgumu kulipa.
Saa ngapi?
Mimi nitanakili saa bwana. Nilikuwa nasikia tu unaongea ongea, oh, sijui na nini, ukawa unamtaja taja sijui Milo, sijui nini.
Wewe samahani. Sijaongea chochote mimi. Cha uvungu umeanza umbea wako. Mtoto wa kiume ajue wewe jishikilie, tuliza kitobo chako. Hey, utapigiwa vigoma wewe, utavishwa vijola.
Ha? Wewe unadhani wakinipiga Kigoma wamenikomoa? Mimi kwanza wakinipiga Kigoma ndio nacheza.
Ai.
Mimi nalana. Mimi mwendazimu.
Na unalana kweli. Hebu toka mimi niache nisome hapa nisije nikaja kuambia kina dada bure.
Soma utakuwa wewe bwana wewe.
Cha uvungu, mwenzangu amesha kushinda kazi yako umbea, mimi niache nisome.
Naombea naye kazi.
Umbea naye kazi umelipwa nini? Una shilingi ngapi hapo ulipo?
Nalipwa.
Ulipwe na nani wewe?
Ya, wewe unadhani mimi nakaa kizembe?
Toka hapa. Jishikilie wewe.
Wewe nini bwana wewe? Kusoma utakuwa wewe.
Utaveshwa kijola, suruali yake.
Suruali langu limefanyaje? Wewe nini?
Muone. Ai, ai wewe
Wio.
Nenda huko.
Shikilia, wauni wanakitamani hicho.
Jamani.
Nilipopita hapa nimekuona pale pap. Kwanza moyo ukafanya bu. Nikajua ndo yale yale. Ah, nikasema sio kweli.
Ya mikasa.
Nikapita zangu hivi chup. Nikasema hapa ninyoshe tu hivi. Kwa hiyo unamaanisha kweli au kwamba kuna kamchezo?
Wallahi mimi nalimudu.
Kasio kama kuna mchezo mnataka kuniwekea nini?
Milo, mimi sio kufanyia mchezo. Nipe namba yako yaliyobakia mimi.
Ah, sio kesi, sio kesi. Namba tu. Namba ina shida.
Bonyeza mkono hiyo ninaibonyezea.
Namba 4 ngumu.
Kandamiza sana. Ewa. Hiyo.
Pako ingatie meno. Save huyo. Mwisho 45.
Ah, basi sawa. Tajiri Milo.
Shemeji bwana, sio tena.
Shemeji. Ah, jambo la heri kabisa hilo.
Lakini sikilize. Isiwe kama mnataka kuniingiza katika mtego. Mimi sitegeki ujue.
Sifanyagi hizo issue.
Nakwambia kabisa mimi sitegeki.
Milo, sifanyagi hizo issue, niamini. Sasa nisikilize. Hii namba pia inapokea chochote kitu. Sawa, unajua kazi unaniajiri kubwa, mtoto wa Mama Samia yule.
Yaani mambo ya mwamala. Hata usije.
Ai, kabisa.
Usije. Mimi nina shida ndogo ndogo.
Basi mimi leo mwenzako siku natamani kweli kula ubwabwa marage.
Basi wewe usiwaze.
Kweli? Ah.
Mimi namaliza hapa.
Limeisha.
Limeisha.
Swadakta.
Eh?
Shemeji Milo. Usijali.
Lakini sikiliza. Mimi naomba iwe siri siri. Kama ni swala hili uko serious na swala hili, basi naomba uwe siri. Usimwambie mtu yote kati yetu. Na ushone kweli mdomo wako.
Shona mdomo. Nimeshona bwana Milo. Sasa Milo. Aya basi poa.
Basi poa, haina noma.
Limeisha.
Tumeyapanga.
Tumeyapanga.
Ah, baridi.
Milo. Namba yangu inapokea hiyo.
Au sio?
Maisha Uswahilini jamani yanachekesha, oneni ile nyumba ilivyojaa vibweka.
Vipi mwanangu? Na kakako hivi amekwambia kitu chochote?
Kakaangu aliniita akaniambia kuhusu swala la mshahara, maana yeye kazi sasa hivi hana.
Mm. Ni kweli. Kwa hiyo umemjibuje mwanangu?
Mimi nilimwambia hapana, maana nimekuzoeni sana mama. Ila mimi mama sitaki kurudi nyumbani.
Kweli hutaki kurudi nyumbani?
Sitaki kurudi nyumbani.
Kwa hiyo utakuwa uendi.
Nitakuwa siendi.
Kweli mwanangu?
Eh, kweli mama.
Nashukuru. Unajua nashukuru.
Hata mimi nimekuzoeni mama, najua.
Umetuzoea.
Eh.
Kwa hiyo umekubali hautaondoka?
Nilimwambia mimi nitajaribu kuongea na mama yangu. Mama akinikubalia tu nabaki.
Hata mimi kipindi cha nyuma wakati niko na mume wangu, yani tulikuwa tunachezea pesa kweli kweli. Unajua pesa? Lakini toka amefariki kila kitu kimeharibika. Tofauti na mwanzo. Kwa kila kitu huwaga kinabadilika na alafu uvumilivu ni vitu vizuri sana. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia mama.
Kweli mwanangu.
Kweli.
Jitahidi kuvumilia tu, Mungu atakufanyia wepesi. Na yeye atarudishwa kazini.
Usijali mama. Eh.
Atarudi kama vile vile mwanzo.
Duara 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 duara.
We Zena! Zena! Zena!
Wenyewe vipi?
Fresh. Fresh, dada yako nimekuta.
Hiyo ndo salamu.
Salamu sio shida, mimi ninachomtaka dada yako.
Ah. Wenyewe ndo wanawake sana. Kwa hiyo unajua paka kelele ba, unajua sana eh?
Kwani dada yako alivyokuja kule kukopa alikuja na salamu? Yeye kaja kukopa tu.
Ah.
Mtoe dada yako aje kutuletea pesa zetu.
Ah, da. Kwa hiyo na wenyewe wauni.
Sio tumepinda. Tena hapa tu tumekuja kistaarabu, hatujaja ya kishari.
Ah.
Mtoe dada yako.
Kwa hiyo unataka hela?
Eh.
Hamna shida, shilingi ngapi mnamdai?
500,000.
Ndio mnadai 500.
Eh.
Ah, cha keshi au
Yeye alivyokuja tulimpa keshi mkononi, hatujamtumia kwenye simu.
Wewe unajiamini sana na kitu utafika mbali. Kwani kugela yako sawa?
Fanya chapu.
Chapu kwa haraka.
Maisha Uswahilini jamani yanachekesha, oneni ile nyumba ilivyojaa vibweka. Baba alipokufa kaka kapita na pesa, kacha familia kunyuma ikiteseka. Duara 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 duara. Duara na mambo mengi lenye visa na vigingi, yule kakosa haki ya msingi, kisa dada napenda vichenji. Duara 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 duara.
Changamoto leo kwangu na kesho kwako, sikimbizane na upepo, yakikukuta shauri yako. Duara,